Ishara 12 kwamba kibali chako kimeibiwa usiku bila wewe kujua. Usiku sio muda wa kulala tu, ni lango la dunia ya kiroho. Wakati usiku, wapo wanaota ndoto nzuri za kufurahisha na wapo wanaoibiwa kupitia ndoto hizo hizo wanazoota wakiwa wamelala. Leo ninakuonyesha ishara 12 za kutisha kwamba kibali chako, your favor, your grace na utukufu wako kimeibiwa usiku ulipolala bila wewe kujua. Ishara hizi usicheze nazo, ni ishara za kimaisha. Napokutajia leo, hakikisha una subscribe channel hii, umelike video na utashare kwa marafiki ili kusambaza mwanga wa Kristo, tupate kutoboa siri za wachawi, tupate kuweka mwanga hadharani. Ndoto ya kwanza ni ndoto ya kuota unachelewa kufika. Hii kitaalamu inaitwa time loop dream. Unazungushwa katika muda ule ule, unazungushwa katika masaa yale yale, unazungushwa katika njia ile ile, na wakati mwingine unaota unakimbizana, na wakati mwingine unaota unapita njia fulani na unapotea. Wanakupa endless path, unapita kwenye njia isiyoisha, njia isiyo na mwisho. Lakini njia hiyo mara nyingi huwa ni njia inayozunguka pale pale. Mara ngapi umepita katika maisha yako alafu unafika kwenye mazingira fulani, unahisi kama mazingira hayo ulishapita, unahisi kama vitendo hivyo ulishavifanya. Hapo mara nyingi inakuwa ni backwardness iliyoletwa kutokana na roho ya kucheleweshwa, inaitwa delay. Ni roho ambayo adui anakutengenezea. Unachelewa kufika unapoenda, unakimbia kwenye ndoto bila sababu. Hii inaonyesha kibali chako kimefungwa ili usifike kwenye baraka zako. Ndoto za kuchelewa kufika au kukimbizana ni ishara ya adui kuingilia katika timeline yako ya kiungu. Unakuta unaenda lakini haufiki. Hii ni roho ya kudelay, inachelewesha hatua zako. Unakimbia bila sababu wakati wa usiku, kama vile kuna kitu kinakukimbiza. Hii mara nyingi ni attack ya kukukatisha katika safari ya baraka zako. Njia inayopita mara nyingi inaonekana ndefu na isiyoisha. Hii ni ishara ya kufungwa katika mzunguko wa kiroho, inaitwa time loop. Mara nyingi hii hutokea wakati wa baraka yako inapokuwa ipo karibu. Adui anatengeneza kizunguzungu cha rohoni, anakuzungusha katika njia moja usifike pale unapotakiwa kufika. Sasa unapohisi ndoto hii, ingia katika maombi, fanya maombi ya kuikataa hiyo delay, fanya maombi ya kufungua njia, fanya maombi ya kurudisha kasi ya kiroho ulioibiwa. Sema namna hii: Bwana, fungua njia zangu zote zilizofungwa usiku huu, nitoe kwenye mzunguko wa kuchelewa au kukosa hatua za baraka. Rudisha kibali changu, nipe baraka zangu na hatima yangu iliyoibiwa. Ndani ya jina la Yesu Kristo, nakataa delay, nakataa njia isiyo na mwisho, nakataa time loop, nakataa kucheleweshwa, naikataa hiyo endless path, naikataa hiyo njia isiyokuwa na mwisho, njia inayozungukia kwenye maisha yale yale, ninakataa. Ndoto ya pili ni ndoto ya kula usiku. Unaota unakula usiku. Tena wakati mwingine mbaya zaidi, unaota unakula juu ya marehemu, unaota unakula karibu na maiti. Hii mara nyingi inaitwa feeding manipulation. Kibali chako kinabadilishwa kwa kuvutwa kwenye madhabahu ya giza ukila usiku. Unaingia katika agano bila wewe kukusudia. Kumbuka, adui hawezi kukuingiza katika madhabahu yake au katika makubaliano yake bila kukupa wewe sadaka. Sadaka inayopendwa sana ni sadaka ya kula, ni sadaka ya chakula. Hapa adui atakudanganya usiku na chakula unachokipenda sana. Sasa ile kitu ukimeza, ndio umeingia katika maagano bila wewe kujua. Ndoto hii ikatae, amka usiku. Ndoto hii jinsi ya kuikataa na kuifuta kwenye maisha yako inawezekana. Madhabahu hii kuifuta ni rahisi kwa watu ambao wanasali usiku. Kabla ya kulala, amka, sali, ikatae, sema sitaki kuota ndoto hii kabisa, ninaifuta, nimeshakula chakula changu cha usiku. Unataja na aina ya chakula ulichokula. Usisahau kufuta ndoto hii, lazima utaje chakula ambacho umekula usiku. Ndoto ya tatu inaonyesha kuwa kibali chako kimeibiwa ni kuona maji machafu au kuogelea katika takataka. Hii inaonyesha uchafu wa utukufu wako. Roho ya mtu inapoteza mwanga na uzito wa kibali pale tu unapoota upo katika maji machafu. Utukufu wako inaonyesha umechafuliwa. Kibali chako hakupotea kwa haraka mno unapoota ndoto hii. Hii ni ndoto ya hatari sana. Maji maana yake ni utukufu. Unapoota unaoga, maana yake unaingia katika utukufu, unatakasa mwili wako. Lakini inapokuwa vice versa, inapokuwa tofauti, maana yake umechafuliwa katika kibali chako. Kitu kilicho juu yako kilichokuwa kinaangaza hakionekani tena. Kuna mkono wa giza umefanya contamination kwenye mwanga wako wa ndani. Kuna mkono unaingilia katika maisha yako unapoota maji machafu. Inatokea unapoonewa kiroho, kibali chako kinapobanduliwa kutoka kwako na baraka zako zinapochafuka. Na mara nyingi adui huleta ndoto hii wakati unapokuwa na hasira, unapokuwa na wivu, unaposhiriki mambo ya uchawi ama kujiingiza katika madhabahu ya giza. Madhabahu ya giza ni kama kumwamini mganga, kumwamini mwanadamu, na Mungu amesema kwa mwanadamu hakuna wokovu kwake.
Maana hata mchawi japokuwa na uchawi wake mwingi hawezi kujipona. Sema kwenye maombi kuikataa ndoto hii. Sema, E Bwana, nisafishe kila uchafu uliowekwa juu ya utukufu wangu. Kila mkono uliogusa mwanga wangu uteketezwe sasa kwa jina la Yesu. Narejesha kibali changu kilichochafuliwa kwa maji kisafishwe. Narudisha uzito wa kibali changu na mwanga wangu wa kiungu. Natamka utukufu wangu hausafirishwi, utukufu wangu hauchafuki wala haurudishwi nyuma tena. Ninakataa kumpa adui katika ndoto utukufu wangu. Ninakataa. Kazania neno ninakataa. Sema neno nakataa. Ukisema nakataa ndoto fulani, mara nyingi hiyo ndoto inayeyuka, inapotea. Adui anaweza kuja kwa nguvu sana akakuzidi, lakini unapoamka katika mwili na kusema nakataa, ile ndoto mara nyingi huwa inafutika na ni rahisi sana kuondoka, isipokuwa tu kwa wale watu ambao ni waoga, wale watu ambao wanaogopa. Na Mungu akasema msiogope wala msitie hofu, kwa maana alikuwa anajua kabisa maneno yako yanaweza kufuta chochote kile. Hivyo ukiamka usiku umeota ndoto umekanyaga maji machafu, umekanyaga mavi juu, sema no, sitaki, nakataa. Imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ukiota ndoto hii, unapoamka asubuhi hauna nguvu, kichwa kizito sana, unasikia dizziness, unasikia kichwa kinauma upande mmoja na mabegani mwako ni mzito sana. Ishara hii ya kuamka asubuhi hauna nguvu na kichwa kizito na nyingi ni uchovu, ni ishara ya kuibiwa katika nguvu zako za ndani. Kitu kizito kinaonyesha kwamba mzigo wako wa kiroho umekukabili usiku ulipolala. Hii inaonyesha kwamba vichwa zako zimechukuliwa, kuona kwako kumechukuliwa, baraka zako zimepunguzwa, nguvu zako za ndani, ari na mwelekeo na hatima yako vimevutwa kwa mtu mwingine, vimepelekwa kwa mtu mwingine. Kibali chako, your favor, nafasi yako ya kiroho, mara nyingi unapoota ndoto hii inakuwa vimeharibika. Lakini usikate tamaa, nakupa tumaini, nakupa moyo. Ndoto hizi mara nyingi huwa ni dhaifu mno. Mimi nimeshuhudia katika maisha yangu, mimi nimeshuhudia mara nyingi. Fanya maombi ya kurejesha nguvu zako, fanya maombi ya kurejesha kibali chako na kurejesha ari yako ya ndani. Kila wakati tamka, kila wakati sema, kabla ya kulala na usiku wa manane tegesha alarm ya saa 9 kamili, omba hata kwa dakika 3. Ishara nyingine inayoonyesha kwamba umeibiwa kibali chako ni kwamba kazi zako ndogo ndogo ambazo ulikuwa unafanyaga mwanzo, umezizoea, unazijua, unafanya kazi kidogo tu pesa inaingia, lakini sasa hivi imekuwa ngumu sana. Kazi rahisi ambazo zilikuwa zinahitaji kufanyika kwa dakika 5 zinakuwa kama mlima kwako. Roho yako inaonyesha imepigwa, hata kufanya jambo ambalo liko rahisi sana, jambo lako dogo tu ambalo utakiwa kulifanya kwa muda mchache, sasa hivi inaweza kuchukua hata nusu ya siku. Hapo umepelekwa katika mlima wa kupanda, na mlima huo mara nyingi katika ishara zako na ndoto zako utakazoota inaonyesha kwamba unateleza, haupandi, ama unakaribia karibu na mwisho, lakini haufiki, unaanguka. Hii inaonyesha kwamba kibali chako kimeibiwa, kimevutwa kwa mtu mwingine, kimepelekwa kwa mtu mwingine. Wanaofanya hivi ni watu wanaokujua, wanaofanya hivi ni rafiki wa karibu kabisa, ndio mara nyingi hufanya vitu kama hivi. Hatoki mtu mbali kukufanyia ubaya asiyekujua. Mara nyingi ni mtu anayekufahamu, anayefahamu mpaka hata na nasaba ya ukoo wako, anayefahamu hata chimbuko la uzao wako. Mara nyingi ndio mtu hufanya haya, mwenye tamaa ya mali, mwenye tamaa ya fedha, mwenye tamaa ya kula vizuri. Mara nyingi mtu wa aina hii anaweza kufanya jambo lolote lile kumkwamisha mtu mwingine ili yeye apate kile kitu. Unapohisi uzito kichwa na hauna nguvu unapoamka asubuhi, hii ni ishara kwamba usiku ulipolala kuna watu walikuja na sio mmoja, walichukua kibali chako. Kumbuka, kibali, maisha ya kwenye roho hayapiganiwi na mchawi mmoja. Mchawi mmoja hawezi kukupiga katika roho. Mara nyingi wao wanakuja wanne, watakaa kwenye pembe nne za kitanda chako, na hapo ushirikiana wao kukuibia roho yako. Namba 7, ukiota upo uchi, ukiona upo uchi au unaona aibu sana mbele za watu. Katika ulimwengu wa roho, nguo, heshima, utukufu, kibali na nafasi. Ukiota umevuliwa hivyo, ina maana kibali chako kimetolewa, hadhi yako imeporomoshwa, ama mtu ameiba utukufu wako. Ndoto hii ni kali, si ndoto nzuri sana. Kutembea uchi katika ndoto inaonyesha kwamba kuna mambo yanakuja mbele ambayo yatakuaibisha sana, yatakuacha katika aibu kubwa. Kuna misukosuko mingi hupita katika mwaka huu unapoota upo uchi. Ndiyo maana ndoto hii ni mbaya. Ndoto ya nane, namba 8, utajuaje kibali chako kimeibiwa usiku ulipolala? Ni ndoto za ngono. Hizi ndoto huwa ni mbaya mno, kwa sababu linakuja na agano la tamaa zako, kile kitu ambacho binadamu anakipenda. Kuna mwanadamu asiyependa kufanya mapenzi na mwanamke anayempenda, au aina ya mwanamke anayempenda. Na mara nyingi majini wa usiku, majini wa ndoto na wachawi wanajua hadi mwanamke unayempenda, wanajua hadi mwanamume unayempenda. Kwa hiyo wanakuletea yule yule katika ndoto.
Hapo mtego huu wa ngono usiku kuukwepa mara nyingi huwa ni ngumu. Kwa hiyo hii ni ishara ya covenant manipulation. Roho yako inapewa mkataba wa giza bila ruksa yako wewe kujua, inaingizwa katika tamaa zako, hatima yako inaharibiwa. Wengi wamezama katika mtego huu, wengi wameingia katika ndoto hii. Mwanaume unapoota ndoto ya kufanya mapenzi ama mwanamke alafu ukamwaga shahawa zako, basi pale ndo kibali chako kimechukuliwa. Ndoto moja mbaya mno, wanabeba mbegu zako. Mbegu zako ni kibali kikubwa mno. Kwa hiyo wachawi wanajua ndani ya mbegu za mwanamume pamebebwa kibali kikubwa mno. Kwa hiyo wao humletea mwanamke anayempenda. Kama unapenda mwanamke mwembamba, utaletewa mwanamke mwembamba katika ndoto. Kama unapenda mwanamke aliyeumbika sana, amekatika katika, basi utaletewa katika ndoto. Wao wanachokitaka ni zile mbegu zako tu. Ukimwaga mbegu zako, wao wanazikinga, wanaenda nazo kuzalisha mamilioni ya fedha na wanawapa matajiri nyota yako. Unashangaa matajiri wanaendelea kuwa matajiri na masikini wanaendelea kuwa masikini. Sema katika ndoto. Ili kuikataa ndoto hii ni rahisi kuikataa, lakini ukizembea madhara yake ni makubwa. Sema, nakataa kufanya mapenzi usiku, nakataa kumwaga mbegu zangu usiku, nakataa kumpokea mwanamke katika kitanda changu usiku. Yaani taja kukataa, kukataa. Imeandikwa mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo tamka, nakataa kufanya mapenzi katika ndoto. Sema, nakataa kumwaga shawa zangu katika ndoto, nakataa kumwaga maji yangu katika ndoto, nakataa kumtamani mtu katika ndoto. Unapotamka hivi kabla ya kulala na usiku unapoamka saa 9 usiku ulipotegesha alarm, mara nyingi inatokea katika ulimwengu wa roho, wanakimbia na ndoto hii inafutika. Usiziogope hizi ndoto kabisa. Namba 9 ni kuota maiti mara kwa mara. Hiki huonyesha kibali chako kimezikwa, kimekufa. Hivyo inahitajika mtu wa kufufua, inahitajika mifupa mikavu iwe kuwa, inahitajika mifupa mikavu iwe hai. Kuota maiti mara kwa mara si ndoto ya kawaida, na sio tukio la kulipuuza. Hii ni ishara nzito inayofanya kifo katika kibali chako na maisha yako ulimwengu wa kiroho. Si kwamba wewe utakufa katika mwili ukiota ndoto hii, hapana. Usifanye makosa ukaamka usiku ukasema hapana, nakataa kifo, nakataa roho ya kifo, sitaki kufa. No. Ukiota maiti, ukiota unakula juu ya maiti, ukiota umezunguka maiti alafu mnakula, mara nyingi hii umeingizwa katika agano na wachawi, kikundi la wachawi. Ama ukiota watu wanapiga ngoma, mara nyingi hali hii, mara nyingi hapa ni kibali chako kinachukuliwa, kibali chako kinazikwa. Elewa leo, ukiota maiti, ukiota kaburi, maana yake ni kibali chako, kuna mtu anazika kibali chako, kuna mtu anakuharibia maisha yako. Baada ya ndoto hii utaona nafasi zako zilizokufungulia milango ya zamani sasa zinaanza kupotea. Connection zako za kimungu ambazo zilipaswa kukuinua sasa hivi zinakauka bila sababu. Uhusiano na neema yako na katika ghafla unapoanza kuota ndoto hii, bahati ya kiungu ambayo huwa inakuongoza kuelekea watu sahihi. Kuota maiti kwenye ndoto sehemu moja, mara ya pili, mara ya tatu, ni ujumbe wa kiroho unaoletwa kwako kwamba adui anajaribu kukatiza uzima wa hatima yako, anajaribu kuzika hatima yako, anajaribu kukufanya katika ulimwengu wa kiroho usionekane. Na kwa bahati mbaya sana, unapoota ndoto hii utaona watu wanaanza kukusahau, watu wanaanza kukupita bila kukusalimia. Hii ni ndoto inaonyesha kwamba wewe unapotezwa katika ulimwengu huu, hauonekani. Kumbuka, hata katika vitabu vya Mungu, Mungu amesema kwamba hawasikii waliokufa. Hivyo unapoota ndoto hii ya maiti, mara nyingi adui anataka usaulike kwenye ulimwengu huu, adui anataka upotee, usionekane katika ulimwengu huu. Ndoto hii ikemee kwa mtindo huu. Unapoikemea ndoto hii na kuikataa, poteza kibali chako. Kataa kusaulika na watu, kataa kusaulika katika ulimwengu wa roho, alafu fufua kibali chako kutumia neno la Ezekieli kwenye mifupa mikavu. Ita kibali chako nyumbani kwako, ita kibali chako kwenye majina yako, ita kibali chako kwa jina la Yesu. Alafu kwenye lile sehemu la kaburi ambalo umeota ama sehemu ya ile maiti ambayo umeota, nyunyiza damu ya Yesu ikafanye rehema. Kazi moja kubwa ya damu ya Yesu ni kufanya rehema na upatanisho wako na Mungu. Kwa hiyo nyunyiza damu ya Yesu pale usiku kabla ya kulala, na utakapoamka usiku ukinyunyiza damu ya Yesu pale, alafu peleka moto wa Roho Mtakatifu eneo hilo, lichome moto eneo hilo, tamka kuchoma moto eneo hilo, tamka kulichoma moto eneo hilo, tamka kuichoma ndoto hiyo. Mara moja ndoto hiyo itapotea. Mara moja ndoto hiyo inapotea na hautaiota tena. Kwa hiyo hautahitaji kwenda kwa mganga kutoa fedha yako ili akufanyie ndoto hii ipotee, isipokuwa ni wewe mwenyewe kuikataa kwa mtindo huo. Namba 10, ukiwa unahisi kama kuna utupu ndani yako, basi elewa kibali chako kimetolewa. Hii ni dalili kali kuliko zote. Unapohisi utupu, ama mfano umekutana na mtu, umeshikana naye mkono, ama umelala na mwanamke katika siku za ujana wako, alafu baada ya kumaliza kitendo ukajihisi wewe ni mtupu ndani yako, Ama umeamka tu asubuhi sasa unajikuta ni mtupu ndani yako. Hii ni dalili mbaya na kali kuliko zote. Unapoamka asubuhi ni siku za mapambazuko na siku mpya. Hapo mwezi unakatika, jua linaanza kutoka. Asubuhi mapambazuko yanatokea na siku mpya inapambazuka. Hapo Mungu hutoa kibali cha watu. Lakini unapoamka asubuhi unajihisi mtupu, ni ishara kwamba umenyang'anywa kitu chako cha msingi wakati wa usiku ulipolala. Lakini kama ndani yako kuna pengo kubwa, basi elewa kibali chako kimechomolewa. Kuna watu wamechomolewa. Ni hisia ambayo unajihisi kwamba I'm not full myself, mimi siko full kama ninavyotakiwa. Ikiwa unahisi hivi mara kwa mara, kuna mwingiliano wa usiku unaochukua sehemu ya hatima yako. Unachotakiwa kuelewa leo hii ni kwamba adui hawezi kuchukua kibali chako moja kwa moja chote. Anachokifanya yeye ni kuzima au kukupeleka kwenye njia ya kuzunguka, ile inaitwa endless road au inaitwa time loop, ama inaitwa time loop. Kwa kibali chako nakipeleka kwenye njia ambayo inazungukia hapo hapo, unashangaa unazungukia maisha yako hapo mpaka katika uzee wako. Lakini kwa bahati nzuri sana adui huwa hachukui hatima yako yote, yani kibali chako hachukui chote. Na ndio maana kuna wakati utahisi ukiitwa jina lako utaitika, ukitaka kurudi nyumbani utarudi, ukitaka kwenda kazini utaenda. Ni kwa sababu kuna sehemu ya kibali chako ambayo tayari bado ipo ndani yako. Unachotakiwa kufanya, kwa hiyo adui anakuwa amechukua sehemu ndogo ya kibali chako pale mwishoni kabisa, kama mti unavyoota kule ncha kwenye mwishoni kabisa, anakuwa amechukua kibali chako. Kwa miguu yako anaielekeza kwenye njia inayozunguka, sio njia inayokwenda. Na huu ndio mchezo ambao huwa wanacheza sana, wanakupeleka kwenye njia inayozungukia pale pale. Amka usiku, kataa hiyo njia, namba moja. Namba mbili, kataa kuzunguka kwenye muda ule ule. Namba tatu, taja tarehe, mwezi na mwaka uliopo. Yaani kama siku hiyo ni tarehe fulani unataja hiyo tarehe, kama siku hiyo ni mwaka fulani unataja huo mwaka, na kama hiyo siku ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumapili unataja na hiyo siku. Unakataa kuzunguka kwenye barabara hiyo. Namba 11 ni kuhisi unashuka kwenye bonde, unashuka kwenye mashimo au giza kubwa sana. Unapoota unashuka kwenye bonde, maana yake hii ni destiny descent. Unashushwa kwenye kibali chako, unashushwa viwango ambao ulikuwa unastawi mbele zao. Kuna wakati ulikuwa ukiongea jambo watu wanasikiliza, kuna wakati ulikuwa ukiongea nao watu wanafuata, ukitoa ushauri watu wanafuatilia. Lakini nao ukiwakuta watu wanaongea, hata wewe ukitoa ushauri hawasikii tena, hawakutilii maanani tena. Hapo umeshushwa viwango, hapo umeshushwa bondeni. Unachotakiwa kufanya sasa ni kuanza kukataa, ni kuanza kukataa kushuka bondeni. Kwa hiyo katika maombi yako mengi unaifanya, kumbuka sehemu ambayo ulikulia, kumbuka sehemu ambayo ulikaa sana katika utoto wako na jina lako liliitwa sana hapo. Hapo ndo mahali pa kuhangaikia, maana bonde lako lipo kule, mashimo mengi yapo kule, na giza ambalo unakutana nalo leo katika utu uzima wako limeanzia hapo mahali ulipokulia, kuanzia utotoni wako mpaka ujana wako. Kwa hiyo ombea hapo, ombea pale, nenda katika roho usiku, safiri katika mawazo, nenda kakemee ile eneo, kamwage damu ya Yesu, kanyunyize damu ya Yesu eneo hilo, alafu tumia moto wa Roho Mtakatifu, ule moto ulao, choma eneo lile, choma mazingira yale, choma kila aina ya unyayo uliochukuliwa pale na kila aina mauzauza ambayo ulikuwa unaona sehemu ile, choma kwa kutumia moto wa Roho Mtakatifu. Tamka, sema, na choma kila aina ya giza, tamka damu ya Yesu, tamka moto wa Roho Mtakatifu, narudisha kibali chako. Ukiota ndoto hizi mara tatu ama zaidi ya hapo, basi jua huu ni ujumbe unaopewa, ni ujumbe wa kiroho. Kibali chako kwamba kimeguswa rohoni, lakini usiogope. Hizi ndoto usiziogope kabisa, sio kitu cha kuogopa. Nikutie moyo leo, kibali chako kilichoibiwa kinaweza kurejeshwa, kwa sababu adui anapochukua kibali chako ni kama anachukua kiatu kisichomtosha, hawezi kuvaa kikamfiti moja kwa moja. Kuna wakati kibali chako kinarejea kwako na kuna majira, muda, saa ya kurejesha. Hivyo endelea kuomba bila kuchoka.